Tukiwa tumefika hapa kwenu Samburu kushuhudia kuweka sahihi huu mkataba ambao hawa wazee wameweka sahihi wa kusema ya kwamba kama wazee wa Samburu wameungana pamoja nasi viongozi wa serikali ya kitaifa na viongozi wa serikali ya kaunti kumaliza hii mambo ya FGM kati ya wasichana wadogo wa Samburu. Nataka kuanza kuwatolea hawa wazee hongera na kusema ya kwamba hii ni safari ambayo tumeanza leo, ambaye tutaendelea kusaidiana na ambaye nataka niwahakikishie zawadi ile ambaye tutaipokea ama the benefit that we shall derive as a county and as a nation by bringing an end to this practice will be immense. Nimesikia ndugu yangu Tobiko hapa akisema ya kwamba ni sawa, lakini ati ng'ombe ikienda unatafuta msichana yule ako karibu uuze haraka ati ndio urudishe ng'ombe. Hapana. Kwa sababu mtu ambaye ni mwerefu ungeenda kwanza upange useme ehe, kwanza turudishe usalama vile mzee hapa amesema hapa, sijui ameketi wapi, ndio tuwe ya kwamba ng'ombe ya kuiba hakuna, right? Na hiyo tutafanya pamoja na nyinyi. Na wezi wa ng'ombe katika Baragoi na sehemu zingine, siku imeanza kuhesabiwa kutoka leo, na nimepatiwa ruksa, imeanza kuhesabiwa. Na wenzangu, mimi najua ya kwamba na nafahamu sana, kwa sababu mzee wangu alikuwa mzee ambaye alikuwa na heshimu na anatii mila. Na mimi nataka hata sisi tuweze kutii mila zetu za Kiafrika, sio tu tuwachane na mila zetu twende tukapokee zingine ambazo tunaletewa na wazungu huku, zingine amba hata sisi hatuwezi kuelewa za sema nini. Twataka kuheshimu mila zetu, lakini ndio tuweze kuheshimu mila zetu lazima pia tukae na tuseme zile mila ambazo zaumiza watoto wetu tuachane nazo, lakini zile mila ambazo ni za manufaa kwa watoto wetu tuendelee nazo. Najua ni kitu muhimu sana kwetu sisi kama Waafrika kupitia stages mbalimbali. Mtoto huzaliwa, anakuwa msichana mdogo, basi anaenda anaenda stage nyingine. Hata sisi vijana twatembea hivyo hivyo tu, ndio ultimately uwe mzee. Na kupitia katika process hiyo inatusaidia sisi kwanza kujua kuheshimu wazee, jinsi kijana anatakikana kukaa, jinsi msichana anatakikana kukaa, kuheshimu wazazi wake, kuheshimu bwana yake, na hata vijana wanafundishwa yao pia. Hatutaki haya masomo tuyawache, tunataka tuendelee na haya masomo. Ile tunasema ni ya kwamba wakati ile inakuja kugraduate, wazee mnataka kuniambia ya kwamba tumeshindwa kujua ni njia gani ingine huyu msichana anaweza kugraduate bila kumuumiza? Si tunaweza tufikirie jameni?
Kaeni mufikirie, kaeni mufikirie. Njia ni nyingi ambayo unaweza kusema huyu msichana amefika miaka na tutamfanyia hii na namna hii na seremoni hii ambaye haitamuumiza, iwe ndiyo ishara yake kupita kuwa mtoto ndio haya msichana, bila kuumiza mtoto. Leo hii taifa letu la Kenya, wasichana ni wengi kushinda vijana ama wazee. Wakina mama ndio wengi. Tukienda kusema ya kwamba karibu nusu ya wananchi wote wa Kenya ni wakina mama, ni kusema ya kwamba tunaongea juu ya wananchi karibu milioni 25 na kitu wakiwa ni wasichana. Jameni, haitaki uwe na masomo kubwa sana kujiuliza kama nusu ya wananchi wetu wamenyimwa nafasi ya kusoma, wamenyimwa nafasi ya kuweza kuendelea na kupata makazi, ni kumaanisha ya kwamba Kenya inatembea kwa nusu ya nguvu yake, nusu ya nguvu yake, kwa sababu wale wengine ambao wangetusaidia ndio tuharakishe maendeleo ya taifa letu, sisi kama wazee tumewafungia nje. Lazima tubadilike wenzangu, kama tunataka kufikisha lengo letu la maendeleo katika taifa letu, lazima tubadilike na turuhusu wasichana wetu waweze kupata nafasi ya kuendelea maisha yao na kupata masomo ambaye itatusaidia hata sisi wote ambao tumesimama hapa. Nataka niwakumbushe wenzangu ya kwamba ukiangalia taifa nyingi sana, wakina mama wameanza kuchukua vyeo vikubwa vikubwa. Hatutaki sisi tuachwe nyuma kwa sababu ya kuishi katika enzi zilizopita.
When you instructed us with the Shebesh that the target of 2022 to have 0 cases of FGM is your plan. And we are trying to execute it, but Your Excellency, you know this cannot be done alone. First, let me thank the elders, because when they signed the declaration in the State House about 2 years ago, that was one of the new things that we, as an intervention, because fighting FGM requires several interventions. One of the interventions is where we brought in elders because they are the decision makers. And I'm happy to say the decision makers of West Pokot, of the Boronas, and the Samburu now have made that decision. We need to give them a clap. Your Excellency, with that, we join hands with the elected members of Samburu. And many times I called Mason, I called Resunda, and we sat together to understand this deep-rooted cultural practices and know how we are going to deal with it. Your Excellency, just before we brought this meeting or asked for appointment, then we brought all the elected members of parliament so that we could have a meeting of mind and agreement.
Leo tumekurecognize kama one of the elders. You've taken your time to witness the declaration to end FGM in Samburu. That is a very big recognition, and it is a positive step to assist us end FGM. And I want to say one thing, as already said by the president of SUSA. We are not saying that FGM will end in this thing as we speak. But this is a commitment from the top leadership, a commitment from the unspoken custodians of the nasema elders. Hawa wazee ndio wanakuanga unspoken Custodian of the Constitution of the Samburu community. Once they have declared and blessed that we should end FGM, I think this is an additional commitment because besides being illegal, today we have the support of the customary elders. So those doubting Thomases ambayo tuko hapa kusema maneno ya FGM, nataka niwaambie kitu moja. Ya kwanza, FGM ni illegal. Sheria yenyewe ni illegal. Tumepata backup ya wazee. Kama serikali ya county, Your Excellency, will supplement this commitment. We have programs that are running. Since 2013, we have guaranteed, particularly girls, every girl who scores 350, we give full scholarship. All the way, supplemented by partners, particularly Equity na Cooperative Bank. We've also said in high school, every child that scores an A minus or an A and qualifies for core courses, particularly things like engineering, medical, law, and all that, is guaranteed full scholarship from the county government. That can also come in handy as an alternative to FGM, so that all our girls that perform well in school are guaranteed school fees going beyond high school. We also have the Youth Enterprise Fund that now is a tune of 66 million that also guarantees alternative to harmful practices. They can engage in enterprises, they can engage in businesses. So tunashukuru sana kwa sababu ya kuja hapa, na hiyo commitment from the top leadership of this country is an indication that we have full backup to end FGM.
At Kisima, Samburu County, on 5th March 2021. We, the Samburu elders, recognize that female genital mutilation and child marriage are a violation of women and girls' human rights, with negative physical and psychological consequences. We recognize and appreciate the government of Kenya for its support in the campaign to end female genital mutilation and child marriage. We recognize our role as community leaders and custodians of culture and our duty to guide and protect our community members. We appreciate the contribution and role of our women and girls when they are empowered and protected from harmful cultural practices. Therefore, we, the cultural elders from the Samburu community, hereby declare on this 5th day of March 2021, 1, we affirm our commitment to end female genital mutilation and child marriages in our community. 2, we affirm our commitment to work with the government of Kenya to eliminate female genital mutilation and child marriage in our community. 3, we commit to the protection of our women and girls from harmful cultural practices through creating awareness in our community and promoting education for the girl child. 4, we therefore lift the curse that has been bestowed on the uncircumcised girls. 5, and as traditional gatekeepers, we bless all girls who have not undergone and will not undergo female genital mutilation in the future.
Siku ya leo ni kama mzigo kwa wazee wa Samburu, naitwa Council of Elders. Hawa wameitikia mwito. Sheria ya Kenya tulisema hatuwezi kupishana na sheria ya Kenya ama kuwaibisha rais wetu kwa ile kitu sheria ya Kenya imekataa. Baba wa Taifa, tukasema kweli kama sheria imekataa ukeketaji, wacha sisi Council of Elders ama wazee wa Samburu tuwe mstari wa mbele kuonyesha dunia mzima na hata Kenya, ndio wengine wapate kutufuata. Kwa hivyo tumebariki vile umeona, umeshuhudia, tumebariki na tumebariki na hata Mungu atasikia.